أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. صدق الله العظيم. Katika wiki kabla ya wiki jana tulifungua darasa yetu, na leo tunaendelea na silsila ya tafsirul Quran tukiwa tumemaliza suratul Buruj, tunaingia sasa katika suratul Inshiqaq. Na suratul Inshiqaq ni sura miongoni mwa sura ambazo zinaelezea habari ya kiyama. Sura hii ni sura miongoni mwa sura zinazoeleza habari nzito zilizomfanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na nywele nyeupe au ndevu nyeupe. Siku hiyo Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq alikuwa amekaa kitako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr akazitizama vizuri ndevu za Mtume, akaona katika ndevu zake kuna baadhi ya ndevu zimekuwa nyeupe. Alipoziona vile akatamka neno Abu Bakr akasema, araka shibta ya Rasulullah. Akamwambia Mtume, araka shibta ya Rasulullah, na kuona umekuwa mzee, yani shibta shayabatka, kuna ndevu au nywele zilizokuwa zimebadilika rangi. Nywele original zinakuwa nyeupe, nyeusi. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa zawadi, katika kichwa chake kuna nywele ambazo kwamba zinakuwa nyeusi zinapendeza, lakini kwa sababu ya maisha na tauran baada tauri ya life yake, mara zinabadilika na kuwa tena kutoka katika weusi wake nywele zinabadilika zinakuwa nyeupe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kupata mvi katika ndevu zake, Abu Bakari aliziona akazihesabu baadhi ya ndevu za Mtume zilizokuwa nyeupe akazipata 17. Akamwambia, araka shibita ya Rasulullah, na kuona umekuwa na mvi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akasema, naam, shayyabatni Hudun wa akhawatuha. Unajua ni kipi kilichonifanya mimi kuwa na mvi? Unajua ni kipi kilichosababisha mimi kutokuwa na ndevu nyeupe? Shayyabatni Hudun wa akhawatuha, kilichonisababisha kupata mvi ni suratu Hud na dada zake suratu Hud. Suratu Hud, Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Ndivyo inavyoanza suratu Hud.
Kwa nini imemfanya Mtume kupata ndevu nyeupe Suratu Hud? Kwa sababu ndani ya Suratu Hud kuna aya Mtume anaambiwa fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Wewe Muhammad, kuwa na stability, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa na Mola wako, pamoja na wale watakaokufuata na msimamo huu. Msimamo uwe ule ambao Mungu kasema, sio msimamo wako wewe, msimamo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume kila akikaa, nitakuwaje mimi na msimamo kama anaotaka Mwenyezi Mungu? Pengine msimamo nilokuwa nao mimi muumini sasa hivi sio unaotakikana. Lazima muumini awe na wasiwasi huu. Sasa Mtume kila akiwaza, ndevu zinakuwa nyeupe na nywele zinakuwa nyeupe, isije ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ikampata, kwa kuwa hakuwa katika msimamo ambao Mungu ndo alomamrisha. Kanaambia Abu Bakr, ya Abu Bakr, shayyabatni Hudun wa akhawatuha, kilichonifanya mimi kupata mvi au nywele nyeupe si chochote, ni Suratu Hud na dada zake Suratu Hud. Sisi tunapata mvi kwa sababu ya mashaka na matatizo. Wengine tunapata mvi kwa sababu ya kupelekwa speed na wake zetu majumbani. Kama ukuja na kanga hapa leo hulali, unatafuta, unaiba, unakopa, unafanyaje, alhasili upeleke kule. Lakini Mtume anapata mvi kwa sababu ya kuona Suratu Hud inamwambia fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Sio msimamo unaojua wewe, msimamo ulioamrishwa. Na Mtume yeye alikuwaje? Wanamfuata Abu Talib, wanamwambia ya Aba Talib, imna ibna akhik min sabbi alihatina wa tasfihi ahlamina. Ewe Abu Talib, mkataze mwana wa ndugu yako asiwatukane waungu wetu, asiwatukane miungu wetu, mwambie akome. Mtume sala salam anaendelea na dawa, kwa sababu msimamo kaamrishwa awe nao, asisikilize yoyote, wala yakhafu fillahi laumata laimin. Mtume anaendelea na nashri dawa. Mwisho anamfuata Abu Talib, wanamwambia hebu mwite mtoto wa ndugu yako, mwambie kama anataka ufalme, ndio maana anahangaika akitukana miungu wetu, sie tutampa bila ya kuhangaika. In kana yuridu mulkan mallaknahu wa in kana yuridu sultanan a'tainahu sultanan wa in kana yuridu jahan a'tainahu jahan wa in kana yuridu siyadatan. Kila anachokitaka muulize, anataka nini huyu Muhammad mpaka anakuja na nini anachokitaka, nahangaishwa ni kitu. Wa in kana yuridu malan, kama anatafuta senti kidogo za kutumia, mwambie kwamba sanajma'u al-amwal, tutakusanya mali zote tufanye mchango, thumma nu'tihi iya, mali zile tumpe yeye, hatta yakuna akthara minna malan. Muhammad awe ndo richest man katika Makka, hakuna kama yeye kwa michango yetu. Anachotaka kitu mwambie, aseme unataka nini Muhammad, lakini aache kusema la ilaha illa Allah. Ndio sharti yetu. Mtume akapewa na Abu Talib, madha turid? Inna qaumaka jauni yaqulun in kunta turidu malan mallaknaka wa in kunta turidu sultanan a'tainaka sultanan wa in kunta turidu jahan ja'alnaka sayyidan la naqta'u al-amra dunak famadha turidu ya Muhammad? Bwana Mtume akasema, wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra au ahlaka dunahu ma fa'altu dhalik. Na apa kwa Mwenyezi Mungu, namwambia ammi yake sasa jawabu la lile walilokuja Makuraishi kumwambia, lau watanipa jua waliweke mkono wangu wa kulia na mwezi upande wa mkono wa kushoto, mimi ndo niwe maliku shamsi wal qamar. Jua halizami labda kwa amri yangu, mwezi hautoki labda kwa amri yangu, niwe vitu hivi vikubwa ninavomie ndo malik. Kama watakuwa na hawana uwezo huo, lakini kama watafika uwezo huo, wanipe mimi uwezo huo ili nipate kuacha kusema la ilaha illa Allah, siachi labda nife. Mtume akasema fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak, kuwa na msimamo wewe Muhammad. Na huo ndo msimamo alouonyesha Sayyiduna Muhammad.
Kuna msimamo zaidi ya huo? Ingekuwa Muhammad anatafuta dirham na dinar, pale pale ingekuwa amekwisha mambo yake, lakini hatafuti dirham wala dinar. Aturidu an takuna rasulan malikan au aturidu an takuna abdan rasula? Aliulizwa suala hili Mtume, ya Muhammad, unataka kuwa mtume mfalme au unataka kuwa mtume mtu wa kawaida tu? Bwana Mtume akasema, bal uridu an akuna abdan rasulan ajuu yawman faadhkuruk wa ashba'u yawman faashkuruk. Niache niwe mtume tena mtu wa kawaida tu, niwe ninashiba siku moja ninakushukuru, na kuwa na njaa siku ya pili ninakudhukuru. Ya Allah. Na majabali ya Uhud yale yote, rawadathu aljibalu bi an takuna dhahaban, yanamwambia ukitaka sisi tutabadilika kwa uwezo wa Mungu tuwe dhahabu, uwe ndio dhahabu mali ya Muhammad ibn Abdullah. Na Jabal Uhud ni silsila min aljibal, lakini la, Mtume anasema hiyo ni kitu gani? Almalu walbanun zinatu alhayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Almalu dhillun zailun, nasema mali ni kivuli chenye kuondoka. Kitakachokuwa muhimu kwa binadamu ridha Allah, atafute radhi za Mwenyezi Mungu, na ndizo anazozitafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nini maana ya Mtume mara nyingine nyumbani kwake hakuwashi moto wakati yeye katumwa ni rasul? Lakini anasema Sayyida Aisha, wallahi kunna namkuthu fi baiti nubuwa thalathata ayamin, tulikuwa tukiishi katika utume wakati huo pamoja na Mtume siku tatu. Wala tuqadu fi baiti nabii narun, na hakuwashi moto katika nyumba ya Mtume, hakuwashi moto. Ina maana hatupiki. Alikuwa anamwambia Sayyidina Urwa ibn Zubair, mmoja katika tabi'in. Urwa ibn Zubair, Sayyida Aisha atakuwa ni khalati yake, yani halo yake. Sayyida Aisha na Sayyida Asma binti Abi Bakr ndo alomzaa Sayyidina Urwa ibn Zubair kutoka kwa Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu ta'ala anil jami. Kwa hiyo anamsimulia, anamwambia Urwa, unajua tukiishi vipi sisi wakati wa Mtume, na yeye ni mtume, kila kitu kiko chini yake na hazina zetu Mwenyezi Mungu kamkabidhi. Kunna namkuthu thalathata ayamin, tulikuwa tukiishi siku tatu, la tuqadu fi baitihi nar. Urwa anamuuliza, ya sayyida, ya umma almu'minin, fabima kuntum taishun, mlikuwa mkiishi vipi? Yani ina maana mlikuwa mkila nini? Mlikuwa mkikaa na njaa siku tatu bila ya kula, mkiishi vipi? Sayyida Aisha anamwambia, kunna naishu bi aswadaini ay bilma'i wat-tamri, tulikuwa tukiishi na vitu viwili vyeusi, yani maji si meusi, lakini inapovurugwa na tende inabadilika, maji inachukua rangi ya tende. Kwa hiyo anamwambia tulikuwa tukila tukifanya kama juisi ya tende, hichi ndicho chakula tulikuwa tukila, na maana tumekosa chakula kingine hamna katika nyumba ya Muhammad ibn Abdullah. Ilikuwa hamu yake sio dunia aikusanye na kuikusanya tena na tena. Sio kwamba sisi ndo tunaipapia dunia, kila tukiipata dunia tunaona bado, mpaka tunalewa mapenzi ya dunia, tunasahau kama kuna Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhasil, Bwana Mtume akisema, wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra au ahlaka dunahu ma fa'altu dhalik. Abu Talib akamwambia, imdi waf'al ma tasha fawallahi lan usallimaka ilayhim abada, nenda mwanangu ukafanya unavyotaka, sikuchukui nikakupeleka wakakuua, fanya kazi zako unavyotaka. Kaiona stability ya Mtume, kauona msimamo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qul amantu billah thumma istaqim. Mtume anasema baada ya kusema nimemwamini Mwenyezi Mungu, sasa kuwa na msimamo katika mambo yako, siregerege. Hivi ndivyo mafunzo anayotufunza Bwana Mtume, na kila Muislamu anatakikana kuwa hivyo katika mambo yake, awe na istiqama, stability. Kinyume na hivyo sio mafundisho ya Sayyiduna Muhammad. Ya Abu Bakr, shayyabatni Hudun wa akhawatuha, kilichonifanya mimi kuwa mzee na kupata ndevu nyeupe ni Suratu Hud na dada zake Suratu Hud. Sasa Suratu Hud tumeshaijua, kuna aya inasema istaqim. Ni akina nani dada zake Suratu Hud? Bwana Mtume akamwambia, idha waqa'atil waqi'a Miongoni mwa sura zilizonifanya kuwa mzee, yani nikapata nywele nyeupe, idha waqa'atil waqi'a, sura zinazoelezea habari ya siku ya Kiyama zinashtua moyo. Ndio maana Allah anasema alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush, siku ambayo majabali yatakuwa kama sufi yanavyopeperuka. Jabali kubwa unaliona linakwenda kama sufi, tasawar itakuwaje siku hiyo? Mlima mkubwa unakwenda mbele, unakwenda juu ya hewa kama sufi, itakuwaje siku hiyo? Sasa binadamu alete fikra zake. Sasa kama we huwazi, Mtume alikuwa akiwaza mpaka nywele zinakuwa nyeupe, itakuwaje siku? Suratul Waqi'a, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja, itakapotikiswa ardhi mtikiso wake, wabussatil jibalu bassa, na yakapondwa majabali kupondwa hasa, yakabadilika yakawa unga, fakanat haba'an munbatha, ikawa kama vumbi lilopeperushwa katika hewa. Wa kuntum azwajan thalatha, na nyie siku hiyo mtakuwa mbegu tatu, mtakuwa makundi matatu. Fa ashabul maimana ma ashabul maimana, wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, was-sabiquna as-sabiqun. Allahumma ij'alna min as-sabiqina as-sabiqin. Siku hiyo baada ya kiyama kutakuwa na watu aina tatu. Ashabul maimana, watu watakaopewa kitabu kwa mkono wa kulia, kwa mkono wa kuume, naam. Na watu watakaopewa, na anasema ashabul maimana ma ashabul maimana, ni wepi hao ashabul maimana? Kisha watakuja eleza katika suratul Waqia. Wa ashabul mash'ama, na wapo watu wa mkono wa kushoto, ma ashabul mash'ama, ni wepi hao watakaokuja kueleza. Wasabiquna as-sabiqun, na wapo watu watakaotangulia katika pepo mtangulio. Ukifika pale katika mahshar, ukifika peponi na waona wao wameshatangulia kule. Ndio Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Siku ya mgongo mkali huo ndio kumfanya Mtume mpaka nywele zimebadilika rangi, siku ya Kiyama. Sasa anamwambia Suratul Waqi'a ni moja katika dada zake Suratu Hud. Suratu Hud imenifanya hivi kwa upande wake, na sura hizi zimenishtusha kwa upande mwingine. Natija ya hayo, ndevu zikawa nyeupe na nywele zikawa nyeupe. Nani anaweza kumwogopa Mungu mpaka nywele yake ikabadilika rangi? Nani anaweza kuwa na hofu ya jambo mpaka nywele zikabadilika rangi? Hasili hamna. Lakini Mtume alikuwa atqa nafs, mcha Mungu wa watu. Na sisi tunaambiwa tumfuate. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah anasema qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ndio kigezo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa suratu Naba, na sura Amma yatasaalun ni dada vile vile wa suratu Hud, sababu suratul Waqia imeeleza habari za kiyama, na suratu Naba Amma yatasaalun, wanaulizana kuhusu jambo gani au makafiri? Ani nabai alazim, wanaulizana kuhusu habari kubwa, alladhi hum fihi mukhtalifun, ambaye wanakhtalifiana ndani yake. Kalla sayalamun, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, komeni mtajua, karibuni tu muda mchache. Thumma kalla sawfa ta'lamun, alam naj'al al-ardha mihada wal jibala awtada. Hizi ni sura ambazo zinaeleza habari ya kiyama. Vipi? Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Dhalika al-yawm al-haqq, dhalika yawm al-haqq, faman sha'a ittakhadha ila rabbih ma'aba. Mwenye kupenda achague kwamba kurudi kwa Mola wake siku hiyo awe na maandalizi. Njia ya kurudi ni kurudi kwa Allah tu, katika yaumu haqi, siku ya ukweli na upambanuzi. Sasa Suratul Naba na Suratul Waqia na Suratul Takwir, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, sura hizi zinazoelezea habari za kiyama kwa ufupi ndizo habari ambazo zilimfanya Mtume kuwa na fikra ya hali ya juu kuhusu siku hiyo. Je, sisi tunaposomewa aya hizi tunapata angalau mpigo wa moyo, tunapata angalau mshtuko kuhusu habari ya siku hiyo itakayofika?
Sisi tunasoma tu kama entertainment, tunasomewa Qur'an, billahi minash shaitani rajim, Allah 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 Allah, basi tunaachia pale pale pale, lakini haifiki pale message inapotakikana. Idha samau inshaqqat, isome Qur'ani kwa tadabbur. Ndio maana tunaambiwa laqad analtuka udhunan ghaira wahiyatin farubba mustami'in walqalbu fi samami. Mara nyingine mtu anaweza kukusikiliza macho yote ameyatoa, lakini kumbe moyo kaufunga. Kwa hiyo haya macho hata hayatoe mpaka yawe yanariwaria na masikio yafungue mpaka yawe ya ndovu, lakini moyo kama kati ya kufuli huko hakuna kitu anapata. Ndio maana zinasomwa aya za moto, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Utamsikia mtu anasema Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, kwa sababu hayupo. Wale bwana wanapelekwa motoni na wewe unataka kuwa mmoja miongoni mwao, kwa sababu hayupo. Walqalbu fi samami, moyo uko katika upofu, uko katika upofu. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Asema zid zid ya Rab, silsila zar'un 70 dhira'an, wewe unasema zid, iongezwe nini? Zaidi ya 70 dhiraa unataka ziada tena? Yani uwe na tadabbur. Sayyidina Umar alikuwa ikisoma aya ya adhabu anaanguka chini, anakwenda anapelekwa kitandani, anakaa mwezi mzima, watu wanamkagua kama mgonjwa. Kwa sababu gani? Kasikia inna adhaba rabbika lawaqi, adhabu ya Mola wako inakuja. Hicho ni kitu kinamshtua. Sasa itakapofika wakati kama sisi tunapozisoma aya za Qur'ani kwa macho ya moyo na masikio ya moyo tukazifahamu, hapo inaanza bidayatul hidayah. Bila ya hivyo Waislamu bado tuko mbali na maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Inataka ikisoma Qur'ani iwe inaupeleka moyo katika hali ya tofauti kabisa. Nitakupa mfano wale ambao kwamba wanakuwa wanaburudika na mambo mengine mbali na Qur'ani, unawapata manake wako katika insijamu ya hali ya juu, kama utaimbwa wimbo mathalan, au kama wataona entertainment zile zao, unaona wanakuwa crazy wakati ule, kwa sababu wamepelekwa katika life yao hasa ushaitani wao wote uko pale. Kwa hiyo kile kitu kinawapeleka katika ulimwengu mwingine mpaka wanajisahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni watu waliokuwa katika fani ile, au wamekuwa wamezama katika mambo yale. Sisi Waislamu tuzame katika Qur'an kiasi kwamba ikitajwa Qur'an iwe mfano wake, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, iwe mfano wake. Mfano wake iwe nini? Hakika wale ambao kwamba wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu wakawa na msimamo, tatanazzalu alaihimul malaika, wanaoshukiwa na malaika daima wanakuwa katika hali nyingine. Na sisi nyoyo zetu zinaburudika wakati gani? Innamal mu'minuna idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zetu zinaburudika wakati wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sisi tumeambiwa tuna uwanja wetu wa kuburudika, hatuburudiki disco wala kwenye rusha roho, wala hatuburudiki katika viwanja tofauti tofauti vya anasa. Tunaburudika katika bustani, bustani la Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio Allah anasema hakika wale ambao kwamba wameamini kweli wanapumzika wakati inaposoma Qur'an. To Sayyidina Bilal ibn Rabah akisimama akitoa adhan, anatoa kwa amri ya Mtume, sema arihna biha ya Bilal, hebu tuburudishe na sala ewe Bilal. Bilal anasimama anasema qad qamatis salatu qad qamatis sala. Mtume anaingia katika sala anasema anaburudika na kutaburudani. Arihna biha ya Bilal, anaburudika Mtume akiwa katika sala. Sie tukiingia katika sala ndio mwanzo uvivu unaanzia pale. Saa nyingine uko nje pale unazungumza porojo porojo porojo, lakini ukishaingia katika sala tu umechoka, huyu umepata wapi uchovu? Anakwenda miayo mtu siku kumi katika rakaa moja tu. Umezipata wapi sifa za uchovu katika sala, wakati salatu kaful mu'min kama akhbara anhu as-sadiq al-masduq Muhammad? Waislamu, Habari za kiyama zinavyoelezwa, Muislamu anataka ajichukue, ajitupe katika uwanja wa kiyama siku hiyo, ajioneshe kwamba mimi sasa niko yauma yaqumu arruhu wal malaikatu saffa, niko katika siku hiyo. Ajipeleke mwenyewe. Kwa sababu gani? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni wenyewe nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na mtu yoyote mwingine. Wa idha as-samaa'u inshaqqat. Tafsiri ya leo ni suratul Inshiqaq. Wakati zama hizo mbingu zitakapopasuka, wa idha as-samaa'u inshaqqat, zamani mbingu itakapochanika, wa adhinat lirabbiha wa huqqat, na wakati huo itakuwa imeitikia amri ya Mola wake na idhni yake, wa huqqat, na imekuwa na haki ya kumuitikia kwa sababu Mola wake ndo malikuha wa malikuha. Hiyo mbingu itakuwa inafuata instructions za Allah. Leo ndo siku ya kuchanika, mbingu inachanika, na imechanika kwa sababu ya mgongo wa siku ya Kiyama, hakuna kitu kingine. Zamani mbingu zitakapochanika, wa adhinat li rabbiha wa huqqat, na zikamwitikia Mola wake, na zimethubutu, zimekuwa na haki ya kumwitikia Mola wake. Wa alqat ma fiha wa takhallat, na ardhi hiyo ikatoa kila kilichokuwa ndani ya ardhi kikawa juu ya ardhi. Watakhallat, na ardhi ikawa safi, ikawa ndani hamna maiti hata mmoja aliozikwa. Ndani ya ardhi kutakuwa hamna hata kilogramu moja ya dhahabu. Ndani ya ardhi kila kilichokuwa ndani yake kitakuwa juu ya ardhi. Siku hiyo imesafishika kila kitu, vyote vilivyokuwa ndani ya ardhi vinakuwa juu ya ardhi siku hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya siku ya siku. Idha samaa inshaqqat, zamani mbingu zitakapochanika, wa adhinat li rabbiha wa huqqat, wa idha al-ardu muddat, na zamani ardhi itakaponyoshwa, wa alqat ma fiha wa takhallat, na ikatoa kilichokuwa chini ya ardhi kikawa juu na ikasafika. Ardhi itanyoshwa, itakuwa temporary, hakuna mlima wala kona wala hakuna mahala palipokuwa pengine mtu anaweza kujificha akawa haonekani. Wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Kaikariri tena aya, na ikatoa kila kilichokuwa juu ya ardhi na ikasafika na ikamuitikia Mola wake, na imekuwa na haki ya kumuitikia Mola mpenzi. Siku hiyo kutakuwa nini? Hakuna jawabu la idha, hakuna jawabu ya idha. Kama tulivyosoma katika aya zilizopita, tumesema kwamba qasam lazima iwe na jawabu alqasam. Katika lugha ya Kiarabu kuna hurufu alqasam ziko tatu, alwawu watau walba. Alwawu inatumia katika lafdhul jalala wallahi, na te inatumika tallahi, na be inatumika billahi, na wao vile vile inatumika katika vitu vingine anavyoviapia Allah subhanahu wa ta'ala, wallayli. Na vile vile idha inaweza kuwa vile vile ni idhafu lima yastaqbil min az-zaman, na vile vile ndani yake kutakuwa kunahitajia, kwa sababu ni shartia, inakuja inakuwa idha shartia, na vile vile sharti lazima iwe na jawabu shart. Aina jawabu sharti huna? Jawabu iko wapi? Au jawabu alqasam iko wapi? Hakuna. Mwenyezi Mungu saa nyingine anakuachia jawabu ulilete mwenyewe katika akili yako, na wakati wowote jawabu ukiachiwa wewe ujue kwamba ni jawabu kubwa, hamna ukubwa wake. Sasa Mwenyezi Mungu anasema zamani mbingu zitakapochanika na ardhi ikamuitikia Mola wake na ikastahiki kufanya hivyo, na ardhi ikanyoshwa na ikatoa kila kilichokuwa ndani. Sasa habari hizi Mwenyezi Mungu anazungumzia ili iwe nini? Ni sawa sawa na kusema wallahi itakapofika kesho. Sasa lazima ulete jawabu ya kiapo chako. Itakapofika kesho nini? Nitakuja kwako. Hii ndio jawabu al-qasam au jawabu shart. Sasa jawabu hapa hamna. Mwenyezi Mungu kaiacha jawabu hapa, mtu afikirie mwenyewe adhabu ya siku ya Kiyama itakapokuwa. Jua litakapokaribishwa katika kichwa chake, mbingu imechanika, ardhi imekuwa nyingine, maisha yamekuwa yamebadilika, na kila kitu kimekuwa ghali, na watu wanakwenda mbio huku na huku, hawana wa kuwasaidia. Mwenyewe afikirie Mwenyewe alete majibu yake. Waadhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Sasa anahutubiwa binadamu baada ya kuelezwa habari za inshiqaq. Sasa aya hizi sio za kusoma tu mtu akaburudika. Idha as-samau inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Mtu akawa anaburudika kwa kusikia labda sauti ya msomaji au hivi na hivi. La, liyadabbaru ayati. Mtu anaposomewa Qur'an azingatie zile aya zinasema nini. Ndio maana tumeweka kikao cha kusomeshana aya za Qur'an. Sio Qur'an inasoma na kwa kama wimbo mtu anaburudika katika burudani, la, apate kujua Mungu anasema nini ili apate kufuata. Kwa sababu gani? Inna ahsana alhadithi kitabullah, hakika maneno mazuri mno ni hiki kitabu. Hakuna maneno mazuri kama kitabu hiki, yote mengine yaachie. Wa khaira alhadi hadi sayyidina Muhammad, na viongozi bora kabisa na uongofu wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa itakuwa nini? Wa alqat ma fiha wa takhallat, baada ya kutoa kila mizigo iliyokuwa chini ya ardhi ikawa juu ya ardhi, anamwambia binadamu sasa, jawabu mwenyewe umelifikiria, umeshalipata. Ya ayuha al-insan, ewe mwanadamu, innaka kadihun, hakika ni wewe ni mwenye kujikusuru kusuru, ni mwenye kujitahidi, kujiinua inua, kujitahidi katika kufanya amali. Innaka kadihun ila rabbika kadhan, mkusuru ambao kwa ajili ya kwa Mola wako, basi famulaqi. Haya yote unayojikusuru kusuru nayo unapoyafanya utakwenda kuyakuta, ndio utakapokwenda kulipwa. Kwa hapa tunachokifanya tuwe na yakini kwamba hicho ndicho tutakachokwenda kukiona siku ya Kiyama. Kama kizuri ndio hicho hicho, kama kibaya ndio hicho hicho. Sasa bin Adam tulimpangia siku ile, tukamtajia jazira, jazira ambaye kwamba ilikuwa ikimilikiwa kwa masharti. Baada ya mfalme wa kwanza kutupwa katika ghaba ambaye ilikuwa na simba wakali na wanyama, bila kujali amejisahau, kapotelea kule. Lakini yule watatu kafikiria, akatumia akili, akawa ni mwenye kufuzu. Ni mfano wa huu ulimwengu ambao sisi tunaishi. I'lamu anna sakranan bihubbi dunya a'zamu wa ashaddu min sakranin bikhamriha, jueni kwamba mlevi wa mapenzi ya dunia huyo ni muovu zaidi kuliko mlevi wa pombe ya dunia, kwa sababu pombe ya dunia unapolewa na madhambi yake yalivyokuwa makubwa, lakini baada ya muda ulevi wake unakuwa unakutoka. Lakini ulevi wa kuipenda dunia haukutoki kichwani mpaka siku roho inavutwa na malakul maut, ndipo unapotia akili, ala, kumbe mimi si mtu wa kuishi milele katika ardhi. Umesahau, umesahau, umejisahau na nafsi yako. Kwa hiyo utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume anasema yuta bil abdi yawm al-qiyama, ataletwa mja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, amali zake zote tudau fi kanafin, ziwekwe katika mizani. Thumma yuaddu lahu, aanze kuhesabiwa madhambi yake na kila amali zake alizozifanya. Alasta anta alladhi fa'alta kadha wa fa'alta kadha wa fa'alta kadha, wewe umefanya hiki ukafanya hiki ukafanya hiki ukafanya hiki. Basi Mwenyezi Mungu baadaye, kwa sababu mja yule ana mambo mema mazuri, amwambie satartuha alaika fi dunya wa ana aghfiruha laka alyawm, haya yote nilikusitiri nayo duniani, hakuna mtu anajua habari hizo, mimi Mungu wako tu. Allah anasema sasa nimekusitiri nayo haya duniani, na leo hapa ninakusamehe, hapa ninakusamehe, hapa akhera ninakusamehe. Maneno haya ndio yanayofuatia katika aya zinazokuja. Anasema nini? Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, hakika kazi yako unayoifanya kwa jiddi na jitihadi ndio utakaokwenda kuipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Hisaban yasira ndio hivi, yule Hesabiwa hesabu nyepesi. Hesabu nyepesi ndio hiyo aliyoitaja Mtume, yudhau al-amalu fi kanaf fayuaddu laka, unahesabiwa faalta kadha faalta kadha, umefanya hiki umefanya hiki umefanya hiki, lakinnani satartuha alaika fi dunya, lakini haya mimi nimekustiri nayo kule duniani ulipokuwa unaishi. Wa ana, na mimi Mola wako, alyauma, siku ya leo, aghfiruha laka, na yasamehe yote, nakusamehe hisaban yasira. Hapa tena ni hesabu nyepesi kwa mapenzi ya Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule atakayepokea kitabu chake kwa mkono wa kuume, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, huyo atahesabiwa hesabu nyepesi. Nyepesi ni bishara ya kwamba wewe min alfaizin, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Dua hao narudi kule, fa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran 'uruban atraban li ashabil yamin. Hawa ndo wale ashabul yamin. Wa ashabu shimal ma ashabu shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim innahum kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu yusirruna ala al-hinthi al-azim wa kanu yaquluna a idha mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uthun. Hawa ni wale ambao hawaamini siku ya Kiyama, hawaamini kwamba kuna bi'tha. Zama alladhina kafaru an la yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Anasema wapo watu walidhani kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna kubuuthishwa siku ya Kiyama. Anawaambia Mwenyezi Mungu, anawaambia waambie, kul bala, kwani kwa nini msifufuliwe? Latunabbaunna latub'athun, mtafufuliwa, mtafufuliwa. La taukid na nuni taukid, hilo jambo litakuwa tu, wala mtu asijiulize vipi au vipi. La tubathun thumma latunabbaun, kisha mtapewa habari, mtapewa habari bima amiltu, kwa haya yote tunayoyafanya mtapewa habari. Wa dhalika ala Allah yasir. Na hiyo nasema ni simple mathematics mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo dogo mno, jambo dogo mno, jambo dogo mno. Ya Allah anazungumza, anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule mwenye kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi huyo Mwenyezi Mungu kwa yakini atamhesabu hesabu nyepesi. Nini baada ya kuhesabiwa hesabu nyepesi? Wayanqalibu ila ahlihi masrura, atatoka aende zake kwa jamaa zake akiwa na furaha ya ajabu, ana furaha. Na haya ndio yalionakiliwa katika Suratul Haqqa. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Ndio Suratul Haqqa inaeleza habari hii katika Suratul Inshiqaq. Amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wayanqalibu, atarudi ila ahlihi, kwa wake zake na watu zake, masruran, akiwa na furaha, akiwa na furaha ya ajabu, masruran. Allahumma ja'alna minhu ya Rabb. Masruran, akiwa na furaha ya ajabu. Ndio kule anasema Allah, ama yule mwenye kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atafurahi, sema ha umqra'u kitabia, njooni someni kitabu changu, someni kitabu changu kwa furaha. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika nilikuwa na yakini kwamba nitaipokea hisabu kutoka kwa Allah. Fahuwa fi 'ishatin radhiya, Huwa fi ishatin radhiya, huyu atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Mufassiri al-Quran wanasema idha kanat al-aishatu radiya fama balu alladhi yaishu fil aisha, ikiwa maisha yenyewe yameridhiwa, je, mwenye kuishi katika yale maisha itakuwaje? Anasema Mwenyezi Mungu katika suratul Insan au suratul Dahr, anasema wayatufu alayhim wildanun mukhalladuna idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Anasema wale watakaokuwa ni wetu wenye waiter, wenye kuzungusha vinywaji na kupeleka, manake khadama, watumishi katika ile pepo. Allah anasema idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, ukiwaona utadhania ni lulu iliyosafishwa. Idha kana alkhadimu kallu'lu'i almanthur fama balu almakhdum, ikiwa mtumishi ni kama lulu, je mwenye kutumikiwa? Sasa hizi ni suala ambalo binadamu ajiulize, itakuwaje siku hiyo? Sasa kama unataka saadatul abadiya, kama unataka saadatul ilahiyya, unaambia sasa wewe una concentrate na kitabu cha Allah na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio Qur'ani inasomwa inakuburudika tu kwa sababu unasikia sauti nzuri, lakini maana yake hutaki kuyakamata wala hutaki kuamrishika na amri zake na kukatazika na makatazo yake. Sasa hivi umesema wala taqrabu zina, ukitoka tu baadaye ukipiga tu ukimwona mdomo unakuwa kama ule chupi iliyopasuka ikapata pancha. Unaita nini? Unataka nini? Madha turid? Na Allah anasema wala taqrabu, ile muqaraba, kuikaribia zina ni haramu. Kuifanya itakuwaje? Kuifanya itakuwaje? Kama Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina, wala msikurubie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwa sababu hiyo zina ni uchafu. Kama kasema msikurubie, kakataza kila njia inayomkaribisha mtu katika zina. Sasa kutizama kwa kutamani ni haramu. Kukamata mkono wa mwanamke japo kumwamkia, manake unamkaribisha wewe katika jambo hili linakupeleka katika matatizo makubwa. Khalwa na hivi na hivi, vitu vyote ni mukaraba na vimeharamishwa na sheria. Kwa hiyo ukitaka wewe kama uwe mmoja katika watu katika aishatin radhiya, inatakikana ufuate maamrisho ya Qur'an na ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, na atarudi kwa watu wake, jamaa zake, akiwa na furaha. Awaambie nini? Ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu, nimepata manake 100% katika kila subject. Ni sawa sawa na kule madrasa au skulini watoto wanapopata excellent katika natija zao, anampelekea baba, soma na hivi na hivi. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atakayepata kitabu kwa mkono wake wa kushoto anasema ya Rab, bora nisingekipokea kitabu hiki, wala nisingekipata, wala kadri ma hisabia, wala nisingejua hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadiya, ya leti iwe maiti yangu ndio imekwisha kabisa, kufa kwangu sifufuliwe tena kuja kuipata natija kama hii. Ma aghna halaka anni, ma aghna anni malia, kumbe mali yangu haikunifaisha na kitu mimi. Halaka anni sultania, cheo changu ndicho kitu kilichoniangamiza mimi. Allah anambia khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu. Sasa hii inakupeleka katika suratul Inshiqaq, baada ya kuelezwa kwamba fasawfa yuhasabu hisaban yasira man alladhi yatasallamu kitabahu biyaminihi, atakayepata kitabu kwa mkono wake wa kulia ni ishara ya kheri. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, katika sura hii kule bishimali, huku waraa dhahri. Kwa hiyo unakusanya shimali hii na waraa dhahri. Kwanza atapokea na kitabu hicho kwa mkono wake wa kushoto, tena nyuma ya mgongo wake, ishara ya shari.
Fasawfa yad'u thubura, hapo ataanza kuita maangamivu. Ya waila, aina almaut, aina alhilak, ana uridu almaut. Kiko wapi kifo? Maangamivu yako wapi? Nataka kufa mimi nisionekane tena katika ulimwengu. Mtu anatafuta ile halaka. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fasawfa yad'u thubura, huyo atalingania, atayaita mauti, atamani kufa, aondoke katika ardhi ile ya mahshar. Lakini wapi, yameshafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Na sio hayo tu, baada ya hapo moja kwa moja anaonyeshwa njia ya motoni kwenda motoni. Allahumma la taj'alna minhum ya Rabb. Fasawfa yad'u thuburan wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura. Allah anatoa background yake ya maisha, anasema huyu mnamuona, innahu kana fi ahlihi masrura, huyu anayepata kitabu chake kwa mkono wa kushoto tena nyuma ya mgongo wake, alikuwa na furaha sana anapoyafanya madhambi kule mbele ya watu wake. Allahu akbar! Nani anayeyafanya machafu huku kahamaki ana hasira? Kila unayemwona anasema bwana, life bwana is too short, wacha bwana tuvunje mifupa bado meno iko. Anakwenda huku na huku, anahangaika, anakuwa leo yuko hapa, kesho yuko kule, leo na mwanamke huyu mwingine mrefu, kesho mfupi, mnene, mweupe, mweusi. Alhasil yeye manake anajizamisha katika auhal. Na wanawake nao vile vile, mtu ana mume wake lakini anahesabu waume wengine wa nje wa nje. Wanawake wanakwenda outside of their marriage, wanakwenda mpaka inakuwa tena israfu katika madhambi na machafu. Na wanaume vile vile. Kwa nini wanaume wao wanawahini wao wanawake zao wanatoka katika ndoa zao za sheria wakiwadoya wanawake wa haramu? Na kwa nini wanawake wafanye hivyo? Kwani Mungu kadhulumu kitu gani? Allah kapanga system ya maisha na barnamij ambayo liyaisha al-insanu mu'azzazan mukarraman wa laqad karramna bani adam. Bin Adam kachorewa ramani ya maisha yake. Lakini wanawake katika hadhar, wanawake katika life tunayoishi leo na wanaume wanatoka nje ya ndoa zao kutoka ambao kwamba hakuna kifani, na wanaume vile vile inakuwa sasa hakuna manake huruma kabisa katika kuyafanya madhambi. Mu'min anatakikana akifanya kosa tu kidogo mwenyewe awe anarudi nyuma, lakini hakuna watu tunaingia kila kukicha tunazua makosa mapya mapya. Naamini Iblisi leo tunamfundisha sisi mbinu za kupoteza watu. Yeye nakaa tu anatizama, naona hii sasa ya leo mpya nimepewa hii, anapeleka kwingine. Kwa vile watu wame specialized katika dhambi. Hakuna singuli ya uchafu ambayo mtu kaiacha inafanya. Na Mtume alipokwenda Mi'raj kawaona watu wanakula nyama zilizokuwa chafu, zinaoza, zinanuka, na mbele yao kuna nyama nzuri zinanukia, wanaziacha wanakula zilizokuwa zinatoa wadudu. Jibril akamuuliza, ya Muhammad, unaona habari hii? Akamwambia ndio. Man haula? Mtume akamuuliza Jibril, hawa kina nani? Sema haulai nasun min ummati, hawa ni watu katika umma wako, watu ambao ni mtu ameoa mke wa sheria akamwacha nyumbani akaenda akalala kwa kimada mpaka asubuhi. Tena baada ya kuamka akarudi zake kwa mke wake wa halali, na mke ambaye kaolewa na mume wa sheria, lakini akatoka akaenda akalala kwa mume, kwa mwanamume, wanasema akaenda akalala kwa mbuzi, mpaka anaitwa mbuzi kwa kuwa kawa hayawani, mpaka akaamka akapamaukiwa. Hawa ni watu wameacha chakula kizuri, wanakula chakula kichafu, na hii ndo hali yao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajalia katika idhilali hii. Kwa hiyo wewe mwanamke na wewe mwanamume, uheshimu ndoa yako, usiende nje ya ndoa yako, wala usiwe na macho mengine ya mbali ya kutafuta wake za wenzako. Ni matatizo makubwa sana utayapata siku ya Kiyama. Yepi? Innahu kana fi ahlihi masrura. Huyu alikuwa na furaha. Kuna baadhi ya vijana wengine wanaona ile fahari kubwa, huyu bwana alikuwa naye Pemba, huyu alikuwa naye wapi, huyu alikuwa naye Dar es Salaam, huyu Huyu bwana huyu raha zake huyu anaweka album na wanawake pale anaojisifia mitaani, mimi ndo zamani kiitwa Mr. Chisel, mimi ndo kiitwa kifagio. Alhasil anajifakharisha kwa madhambi na hivi na hivi, anafurahia. Sasa Allah anasema innahu kana fi ahlihi masrura, huyu alikuwa na furaha katika ahli zake anapoyazamia yale madhambi. Na Allah anasema, Mtume anasema, man zana wa huwa yadhaku dakhala an-nara wa huwa yabki, mwenye kuzini huko anacheka anaingia motoni huko analia siku ya Kiyama. Fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira, huyu atalingania maangamizi tena ataomba kifo kiingie mara moja aondoke. Wa yasla sa'ira, na ataingia motoni. Limadha? Innahu kana fi ahlihi masruran innahu dhanna an lan yahur, alikuwa na dhana potofu kwamba hatorudi kwa Mola wake. Sasa leo amerudi. Bala, Allah anasema bala, kwa nini asirudi kwa Mola wake? Atarudi kwa Mola wake na atamlipa Mola wake kila alichokifanya. In kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran. Ndio Allah anasema fasawfa yad'u thuburan wa yasla sa'iran innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira. Mola wake alikuwa anamuona katika kila step anazozipiga, kila anachokifanya kinakuwa recorded. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban, kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika, hana pa kukimbilia siku hii. Baada ya hapo Allah anaapa, fala uqsimu bishafaq, naapa kwa wekundu, wekundu wa mawingu wakati jua linapokwenda likaanza kuingia sasa katika usiku. Wakati jua linapozama kiza kinaingia. Sasa ule ukali wa jua na kiza kinapoanza kuingia, unakuta kuna rangi nyekundu pale inaanza. Sasa ile Mwenyezi Mungu kaiapia rangi ile, na wakati ule manake nani anaweza kufanya manake wonderful kama vile nani ana uwezo ule? Kuna watu wanaona ile ndio starehe yao, tufike kule baharini alione jua linavyozama kidogo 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 linazama, kumebadilika, kumekuwa usiku. Na Allah anasema fala uqsimu bishafaq, na apa kwa mawingu mekundu, wallaili wama wasaq, na apa kwa usiku na kile kilichokusanywa na usiku. Usiku unakusanya, mchana unatawanya. Tunapoamka tu hapa, huyu anakwenda huku, yule kule, yule kule. Ndio maana Juha alipoulizwa hii ardhi kwa nini iko stable, Juha akasema mnajua kwa nini? Watu wanapoamka mwingine akienda north, mwingine east, mwingine south, mwingine janub. Ndio maana ile ardhi inapata balance, kwa sababu huu umekwenda huku, umekwenda huku, umekwenda huku, umekwenda huku. Kwa sababu ingekuwa watu wote wanakwenda upande mmoja, ingemiruka hivi ingeenda upande mwingine. Sasa sio hizo ni hatua za kijuha, lakini ardhi imekaa. Allah anasema wal jibala autada, ina vigingi vyake na imekaa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ardhi na jua na mbingu vile vile, mbingu vile vile. Inna Allaha yumsiku samawati, Mwenyezi Mungu anazikamata mbingu hizi na ardhi vile vile, antazula, isije ikaanguka, wala inzalata, na zikianguka mbingu na ardhi, vitu hivi vikianza, hakuna mwenye kuviweza kuvisimamia wala kuvikamata visianguke. Nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallaili wama wasaq, na hapa na usiku na kilichokusanywa. Sasa baada ya kutawanyika mchana tukatafuta riziki na hivi na hivi, usiku binadamu anakwenda kutulia, anakusanywa na usiku. Wallaili wama wasaq walqamari idha ittasaq, na hapa kwa mwezi unapokamilika. Mwezi ukikamilika nuru yake ndio inakamilika, inaitwa Badr. Kwa mwezi ule una faida kubwa, lakini faida ya mwezi watu hawaijui mpaka kuwe na kiza. Ndio kuna mmoja katika washairi anasema wa fil lailati dhalmai yuftaqadu albadru, na wakati wa kiza kile tororo kabisa ndio watu hujua faida ya mwezi. Hii ni mfano watu wanapopigiwa mfano wa mtu muhimu katika society. Mtu muhimu yule watu hawajui umuhimu wake mpaka akiondoka. Atakapoondoka ndio wataleta fikra zao, ala, si tulikuwa na mtu fulani, kumbe alikuwa mtu muhimu sana katika society. Leo hayupo, tunaona pengo lake, tunaliona watu. Sasa mwezi unapokuwepo watu hawahisi kama una umuhimu wake, nuru inaangaa, lakini unapokwenda kiza, mtu akajipiga na viambaza vya ukuta na miti bila kuona, ala, kumbe ule mwezi ulikuwa hii ndio faida yake.
Ndio fi lailati dhalmai yuftaqadu albadru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kauapia mwezi ule uliokamilika, akasema walqamari idha ittasaq, na apa kwa mwezi unapokamilika na nuru yake ikawa kubwa zaidi. Nini jawabu alqasam? Hapa kaileta jawabu alqasam, latarkabunna tabaqan an tabaq, mutapanda step baada ya step. Na bin Adam ana marahilu alkhamsa, marhalatu ruh, thumma marhalatu arrahim, thumma marhalatu ad-dunya, wa marhalatu al-qabri, wa marhalatu al-qiyama. Hizi ni tabaqan an tabaq. Unaanza kutoka katika ulimwengu wa roho, Allah anapuliza roho yake, ushaumba roho yako tayari imekaa. Baadaye inakuja marhalatu rahim, baba anapeleka nutfa katika rahimul um, unatahawal baada 40 yawma nutfa, alaqa, mudgha, idhama, lahma. Baada ya hapo tena unakuja malaika, ile roho sasa inapelekwa, inapulizwa, unakuwa katika marhalatu ruh baada marhalati rahim. Kisha baadaye unakuja katika marhalatu dunya, unaanguka katika dunia. Kisha baadaye unakuja katika marhalatu qabr, unakufa. Kisha baadaye unatoka katika marhalatu qabr na kwenda katika marhalatu qiyama. Fa idha ma qumta amama Allah, ukisimama mbele ya Allah sasa unalipwa yale yote katika marahil zilizopita. Kwa hiyo latarkabunna tabaqan an tabaq, mtapita step step baada step. Fama lahum la yu'minun, kwa nini hawa hawaamini habari hizi? Kuna watu mpaka leo hawaamini. Allah anauliza kwa nini hawaamini? Wa idha quria alaihim alquranu la yasjudun, wala ikisoma Qurani hawana khushui na unyenyekevu, wakasujudu wakamtii Mola wao. Kwa nini inakuwa hivyo? Anastaajabu kwa kuwa watu maneno ya Allah Khaliq yanasomwa yasitetemeshe uzi wa roho wala mwili ukasisimka kwa sababu ya maneno haya. Fama lahu, wamepatwa na nini hao? Ma alladhi asabahum, ma lakum, mna nini? Fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alayhim alqur'anu la yasjudun bal alladhina kafaru yukadhibun, bali makafiri wanakadhibisha hasa. Wallahu a'lamu bima yu'un, na Mwenyezi Mungu anayajua yale yote yaliokuwa ndani ya nyoyo zao. Fabashirhum bi'adhabin alim, makafiri hao basi waambie kesho inakusubirini. Wao wanapokuwepo katika ulimwengu wanazivunja aya za Mwenyezi Mungu na ahadi zake, na wale walikuwa wamekubali aya za Mwenyezi Mungu wanakuwa maadui wao. Na Mwenyezi Mungu anasema fabashiruhum bi'adhabin alim, wape bishara ya adhabu kubwa, adhabu kali na wasubiri. Illa alladhina amanu, isipokuwa inna alladhina amanu, hakika wale ambao kwamba wameamini na kufanya matendo mema, falahum lahum ajrun ghairu mamnun, lahum ajrun ghairu mamnun, wana ujira ambao haukatiki, continuously unakuwa unaendelea kila kukicha. Mwenyezi Mungu atupe ujira huo. Mwenyezi Mungu inshallah, tunaomba dua kwa Waislamu wanaoteseka kwa vita katika ulimwengu wa leo, ulimwengu wa kijeuri na jabarut. Mwenyezi Mungu awape inayatul ilahiyya. Mwenyezi Mungu awastiri Waislamu wote, almu'minina walmu'minat. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تنصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان الذين يجاهدون في سبيلك لتكون كلمتك هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت، أن تنصر الإسلام والمسلمين وأن تنصر إخواننا المجاهدين في كل مكان في تحت وفي كل تحت سماء يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.